Unaitwa nani?
Naitwa Neema Abdallah.
Neema Abdallah.
Ndio.
Unatokea wapi?
Tokea Salasala.
Salasala, hapa Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Ehe, Neema Abdallah, umekuwa na shida gani au tatizo gani na kwa muda gani?
Baba, namshukuru Mungu, nilikuwa na roho ya utasa ilikuwa inanisumbua, lakini nilipata mtoto wa kwanza. Lakini huyu naye pia kama mtoto wa kwanza tu miezi ilipitiliza. Nimejifungua nikiwa na miezi 10.
Kwamba ulikuwa una shida ya uzazi, shida ya utasa kwa miaka mingapi?
Ndio. Ndio. Kwa miaka 5 nilikuwa napata mimba inafika miezi 7 mimba zinaharibika. Nimezika watoto kama 5. Ndio
Yaani mimba zimetoka 5.
Ndio.
Kila ukibeba mimba, mimba zinatoka. Zilikuwa zinatoka na miezi mingapi?
Ndio, ilikuwa 7. Ilikuwa ivuke zaidi ya hapo.
Zilikuwa zikifikisha mimba
Yani mimba hata kama 5.
5, zikifikisha miezi 7, mimba inatoka.
Ndio. 7. Ndio. Ndio.
Yaani umebakiza miezi miwili kujifungua, mimba inatoka kwa mimba 5.
Ndio. Kwa hiyo nimebahatika mtoto wa kwanza anaitwa Abigaili.
Kwa hiyo ulipokuja hapo kaombea, ukaendelea kuombewa, ukaendelea kufunguliwa, kama umepata mtoto sasa.
Ndio.
Anaitwa nani?
Ulinipa unabii, mtoto wa kwanza anaitwa Abigaili, lakini huyu naye anaitwa Ibrahimu.
Naye anaitwa Ibrahim.
Ibrahimu ndio.
Yule anaitwa nani?
Anaitwa Abigaili.
Abigaili.
Ndio.
Huyu Ibrahim wa kiume.
Anaitwa Ibrahim. Ndio.
Pigie makofi Yesu kwa ajili ya mama huyo. Kulikuwa na shida katika kubeba kwako mimba.
Nilikuwa na shida ndio. Hii mimba toka iliingia nilikuwa na vita vikali sana. Nadhani nilikuja hata kwako nikamwambia baba naomba unisaidie. Na nimekuja mara ya pili sio mara moja. Hii mimba ilipitiliza, nitakuwa ningejifungua mwezi wa 4 tarehe 13 mpaka ilifika tarehe makadirio tarehe 29. Tarehe 29 akaniambia sasa hatuwezi kukuzalisha, nenda Mwananyamala. Naonekana mtoto mkubwa. Nikaenda Mwananyamala tarehe 29 nikapiga ultrasound, akaniambia mtoto ana kilo 4.5, hawezi kuzaliwa kawaida. Tarehe 30 alikuwa na kilo 4.5.
Mtoto ana kilo ngapi? Kilo 4.5.
Ndio.
Kama mtoto hawezi kuzaliwa kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo
Nikalaza tarehe 29. Nilipolaza tarehe 29, tarehe 30 nikaambiwa urudi nyumbani, uchungu umeshapoa. Siumwi wala nini, ikabidi nirudi nyumbani. Nilivyorudi tarehe 1 ikabidi nije kwako. Nikamwambia baba naomba unisaidie uniombee pia na kwa Abigaili mimba ilipitiliza miezi 10 na hii imepitiliza. Nikaja ulivyoniombea ukaniuliza unaamini, nikamwambia kama nilivyoamini kwa Abigaili uniombee, ilikuwa siku ya Alhamisi kama leo nilivyokuja.
ulikujaga Alhamisi na yenyewe, na hii tena ulikuja Alhamisi na penye uliamini.
Ndio. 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 Ukaniombea nikaondoka, ulinipa na mafuta. Na kule hospitali nipewa wiki moja. Alhamisi ilivyofika wiki ya pili, nikasema Mungu, mimi siumwi lakini ninaenda. Wewe unanijua. Ulisema nisifadhaike wala nisiogope, upo pamoja nami. Kwa hiyo mimi naenda, naamini kama mtumishi alivyoniombea akaniambia nitajifungua kawaida. Nilikuwa siumwi. Nikaondoka tu nikaenda hospitali, uchungu kaanza kuniuma ghafla, nikajifungua.
Ukajifungua. Oh jamani.
Nilimwambia Mungu kabla maombi hajaanza, mtumishi wa Mungu amefunga, ninamwamini babangu. Kabla maombi hajaanza, naomba Mungu anze na mimi. Usimwaibishe babangu wala usiaibishe madhabahu ya ukombozi. Kwa uchungu ulianza kuniuma ghafla, nikajifungua. Nikamwambia Mungu sifika saa 9 kama maombi yanavyoanza, lakini hiyo nimeshajifungua. Huo uchungu umeanza kuniuma ghafla muda wa saa 7, saa 9 kasoro nikajifungua.
Pigie makofi Yesu jamani.
Nikamwambia mimi sitachinjwa wala sitachanwa kwa sababu ninaamini madhabahu niliyotoka, na nilikuwa mimba zinaharibika, nilipata unabii nikapata mtoto wa kwanza. Na huyu pia anatoka katika madhabahu ya ukombozi. Kwa hiyo ninamwamini mtumishi wa Mungu. Alisema yani nakupa nusu saa tu, ingekuwa sio pressure wewe iko juu, ningekuwa nimeshakupeleka theater. Nikamwambia mume wangu usiondoke wala mimi siendi theater, ninakupa nusu saa tu, unavyorudi utakuta mimi nimeshajifungua.
Yeye alipewa nusu saa na yeye akatoa nusu saa. Kwa hiyo mnashindana, haleluya. Nani yule Goliath anawatishia watu wa Mungu? Daudi akasema, wewe Mfilisti, wewe usiyetahiriwa, wewe utamshangaa Mungu wangu na niijia kwa marungu kama mimi mnyama, mimi nakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Sasa unajisikiaje?
Nina furaha baba kwa sababu hii mimba ilivyofikisha tena miezi 7 kama kawaida. Mtoto alikuwa hachezi siku 3. Kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 11.
Mtoto tena hachezi?
Ndio. Nikamwambia Mungu, kama unabii niliyopewa mtoto wa kwanza, baba alisema nitasimama kwa ujasiri katika madhabahu ya ukombozi kumwaibisha shetani. Mtoto wangu hata kufa bali ataishi.
Najua hii mimba haitaharibika mpaka itafika na nitajifungua salama.
Kwa hiyo sasa hivi sina mtoto huyu?
Na mtoto ndio.
Naona shetani ni muongo na hajawahi kusema ukweli. Sema fire. Fire tena. Sasa unawaambiaje wanawake wenzako na wanaume ambao wake zao mimba zinatoka hawajapata watoto?
Nataka niwatie moyo kina mama wenzangu wale ambao walikuwa tunahudhuria kwenye lile darasa la mama watoto wengi. Mungu akiamua kufanya hamna wa kumpinga. Kwa sababu Mungu yeye anaweza, hamna jambo ambalo linamshinda. Mizimu haina nguvu wala mapepo wala mizimu wala wachawi.
Oh, hapa napapenda, ongeza makofi yako hapo. Mizimu haina nguvu wala mapepo hayana nguvu. Mungu akiamua hakuna kuzuia.